Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Waziri, Waziri wetu wa Sanaa, Utamaduni na Michezo, Mwenyekiti wa Klabu ya Simba ndugu Murtaza Mangungu, mzee wetu Jaji Mihayo, viongozi wa CRDB Bank, management ya Klabu ya Simba, bodi ya wakurugenzi ya Klabu ya Simba, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Mi bahati mbaya sina laptop, kwa hiyo nitakwenda taratibu mno. Awali ya yote, napenda sana kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa fursa hii sisi kukutanika hapa leo na kupata futari hii ya pamoja, lakini pia kuzindua jambo letu hili la Executive Network. CEO wetu amelizungumza kwa kina, lakini pia tumewasikia CRDB nao wameelezea product walizonazo. Kwa hivyo ni jukumu letu sasa sisi wote tuliopo hapa na wale wanaotutizama kupokea product hizi, lakini kupokea mtandao huu. Nishukuru sana management ya Klabu ya Simba na bodi ya wakurugenzi kwa kufanya jitihada mbalimbali za kuhakikisha kwamba klabu yetu inaendelea kuweka historia ya vizazi na vizazi. Kwa hivyo hili ni jambo kubwa, ni jambo ambalo tunaamini kwamba linakwenda kutengeneza historia mpya ndani ya klabu yetu. Lakini pia nichukue fursa hii kuwashukuru sana viongozi wa SEN, maalum kwa mwenyekiti ndugu Badru kwa kukubali kazi hii nzito, na mzee wetu Mheshimiwa Zungu kukubali kuwa mlezi wa jambo hili. Nichukue fursa hii kwa niaba ya bodi yetu kuwashukuru sana. Tunajua kwamba ni jukumu zito ambalo linahitaji muda wenu, linahitaji fikra zenu na mambo kadhaa wa kadhaa. Tuko kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani. Nichukue pia fursa hii kuwatakia kila la heri wale wenzetu ambao wako kwenye mfungo wa Kwaresma. Hii ndiyo Tanzania, tunaishi pamoja, dini mbalimbali, imani mbalimbali. Leo tumepata futari tukiwa pamoja na ndugu zetu. Hii wenzetu kwenye nchi nyingine mambo haya yamekosekana, lakini tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu na serikali yetu kututengenezea utulivu na amani ambayo inatupa sisi fursa kuishi vizuri, kucheka, kufurahi na kushiriki kwenye shughuli mbalimbali kama hizi. Ziko nchi mbalimbali ambazo saizi hawana futari, hawajui pa kulala, hawajui pa kula, lakini sisi Tanzania kupitia kwa serikali yetu tuna amani ya kutosha, tuna utulivu wa kutosha, tunakula tunachohitaji, tunakwenda kulala tunapotaka, tunasafiri tunavyotaka. Tunaishukuru sana serikali yetu. Pia nikumbushe kwamba tarehe 19, tarehe 29 tuna Jambo letu. Pamoja na yote haya na product hizi, jambo letu lile ni muhimu sana. Nichukue fursa hii, bahati nzuri viongozi wa wilaya, wa mkoa wako hapa na wadau wote wa mpira, kwamba tushirikiane, tuwe pamoja, tuziombee timu zetu, tuziombee timu zetu. Sijataja jina timu gani, nazungumzia Simba, tuweze kufanikiwa kuvuka hatua inayofuatia. Najua Mheshimiwa Waziri anatamani sana timu zake ziweze kusogea mbele. La mwisho, kazi niliyopewa ni kumkaribisha mwenyekiti wa mtandao huu, lakini wakumbushe, huu ni mwezi wa toba, ni mwezi ambao tumehusiwa kuwakumbusha watu kufanya yaliyo mema, kufanya yaliyo mema na kukumbushana yaliyo mema na kukatazana yaliyo mabaya. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ametuumba katika umbile lililo bora. Mwenyezi Mungu amesema lakad khalaqna al-insan fi ahsani taqwim, sisi ni viumbe bora ambao tunapaswa kujua jambo jema ni lipi. Lakini pia Mwenyezi Mungu Surati Bakara aya ya 18 amewashushia wale wabishi wabishi kama Swedi, toeni sadaka, thummun bukumun umyun fahum la yarjiuna. Tukumbuke kwamba kuna Mwenyezi Mungu, tukumbuke kutenda yaliyo mema, tukumbuke kwamba kuna kurejea kwa Mwenyezi Mungu. Baada ya kusema hayo, kwenye ratiba humu naambiwa namkaribisha mwenyekiti, lakini sio ananiambia namkaribisha Mheshimiwa Zungu. Kwa hivyo Mheshimiwa Naibu Spika, karibu uzungumze na hadhara hii. Asanteni sana.